Naam, karibu tena mtazamaji wa Channel 10, na sasa umefikia wakati wa kukuletea habari za biashara na uchumi. Tujiunge na Salma Shabani.
Naam, asante sana. Leo kwenye habari za biashara na uchumi, mtazamaji, mimi ni Salma Shabani. Tunaanza na taarifa inayoeleza kwamba shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC limetiliana saini mkataba na kiwanda cha kutengeneza mbolea aina ya urea na TPSA cha Indonesia kwa ajili ya matumizi ya nishati ya gesi asilia kwenye uzalishaji wa mbolea kinachotarajiwa kujengwa hapa nchini, ikiwa ni matunda ya ziara ya Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan zinazotangaza maeneo ya uwekezaji na vivutio vilivyomo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kabla ya kusainiwa kwa mkataba huo, mwenyekiti wa bodi mamlaka mbolea Tanzania TFRA Anthony Diallo amesema uwepo wa kiwanda hicho utapunguza gharama za kuagiza mbolea kutoka nje ya nchi, akitolea mfano mwaka jana Tanzania iliagiza tani 800,000 na inaweza kufikia tani milioni 1 mwaka huu.
Urea yote ilikuwa inatoka nje. Sasa tukitengeneza wenyewe hapa, na hakika kwamba raw materials ile nyingine yote ipo hapa nchini.
We greatly welcome this signing. This signing marks the very important step toward realizing our shared commitment, the shared commitment that made by our two leaders.
Derek Moshi ni mkurugenzi wa mipango na uwekezaji TPDC. Anasema mpango huu ulianza mwaka jana na sasa umefikia hatua ya kusainiwa kwa mkataba huu ambao unawaruhusu sasa waanze kufanya tafiti kwa ajili ya kiwanda hiki ambazo zitakuja na ujazo kamili na bei ya gesi wanayohitaji.
Na sisi tutaishia tu kuwa supplier wa natural gas, tutakuwa vivyo tunategemea kushiriki katika safari yao hii kama mojawapo wa mwekezaji.
So we actually feel very privileged to be here to see that we can be one of the members to be, I would say, in this journey to be successful.
Kwanza itasaidia serikali isitumie fedha za kigeni kuagiza mbolea nje. Takribani kwa mwaka uliopita tumetumia dola karibia milioni 50, zaidi ya bilioni 120 kwa ajili ya kuagiza mbolea nje.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Serikali imesema itaendeleza mikakati ya kuwekeza kwenye maeneo yenye fursa za kukuza uchumi jumuishi na shindani, huku kipaumbele kikiwekwa katika sekta ya usafirishaji ili kurahisisha ufanyaji wa biashara, kuvutia uwekezaji wa ndani na nje, pamoja na kuwaunganisha wazalishaji na masoko. Tupate taarifa zaidi na Esther Mtebe.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara Selemani Jafo wakati wa maonesho ya biashara yaliyoandaliwa na Equity Bank Tanzania, mkuu wa chuo cha CBE Profesa Tandi Luoga amesema fursa zilizopo katika sekta ya utalii hazipaswi kupuuzwa kwa kuwa ni eneo lenye fursa pana za uwekezaji katika malazi, usafiri na huduma za kijamii.
Sisi tunapongeza kwanza juhudi za Equity Bank ambayo imekuwa kama kiunganishi kwa ajili ya wafanyabiashara wa nje na wawekezaji wa nje kuja kuwekeza Tanzania na walioko ndani kuweza kujua fursa zilizoko nje. Kwa hiyo tunaipongeza juhudi za Equity zinazofanya.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Equity Bank Tanzania Isabella Maganga amesema mkutano huo umewaleta pamoja wawekezaji na wafanyabiashara kutoka zaidi ya nchi 15, wajumbe zaidi ya 230 kutoka Afrika, Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati, na kwamba benki kama mdau inaunga mkono sekta ya uwekezaji ili kuchochea ukuaji wa uchumi jumuishi.
Tumekuwa tunafanya hizi trade mission mara nyingi sana na zinasaidia kuwa wafanyabiashara wengi wadogo na wakati kuweza, especially walioko kwenye sekta ya kilimo, kuongeza thamani ya mazao yao na kupata masoko nje ya nchi.
Sasa kama chemba wafanyabiashara wenye viwanda pamoja na kilimo, sisi tuko katika kuhakikisha tunapeleka elimu ili watu waweze kulichangamkia soko hili la Afrika. Wanasema itakapofika mwaka 2030 ukifanya biashara katika soko hili utafanya katika biashara ambayo unaweza ukafanya ushuru kwa kulipa zero tariff.
Esther Mtebe, Channel 10.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi, mtazamaji, kwa leo. Mimi ni Salma Shabani na kurejesha studio kuendelea na taarifa ya habari.
Asante sana Salma Shabani kwa habari hizo za uchumi na biashara. Punde tutaletea habari za michezo na burudani kutoka kwa mwanamichezo wetu.